Katika historia ya mieleka duniani, jina moja limebaki kuwa alama ya ushujaa, misuli na burudani isiyosahaulika: Hulk Hogan. Mwanamieleka huyu mwenye mvuto wa kipekee alizaliwa kama Terry Eugene Bollea mnamo Agasti 11, 1953 huko Augusta, Georgia, Marekani. Safari yake kutoka kijana wa kawaida hadi kuwa nembo ya mieleka duniani ni hadithi ya uvumilivu, mafanikio na changamoto za maisha ya umaarufu. Terry Bollea alikulia katika jiji la Tampa, Florida, akiwa na kipaji cha muziki na upendo kwa michezo. Alianza maisha kama mpiga gitaa kwenye bendi ndogo. Hata hivyo, misuli yake mikubwa na haiba yake vilimfanya kuvutia macho ya mapromota wa mieleka. Alianza mafunzo ya mieleka mwishoni mwa miaka 1970 chini ya wakufunzi waliokuwa wakiheshimika kama Hiro Matsuda. Mwaka 1979 jina lake la Hulk Hogan lilizaliwa baada ya kuonekana kwenye kipindi cha mahojiano pamoja na Lou Ferrigno aliyeigiza kama The Hulk kwenye TV. Hogan alionekana kuwa mkubwa zaidi ya Ferrigno na ndipo jina la The Hulk likabatizwa. Alipojiunga na World Wrestling Federation WWF mnamo mwaka 1983, nyota yake ilianza kung'aa kwa kasi.
The strongest force in the universe is not Hulkamania. The strongest force in the universe, after this you can sit down. It's you wrestling fans. You guys are the ones.
Kwa nembo yake maarufu ya What You Gonna Do When Hulkamania Runs Wild on You, Hogan alileta mabadiliko makubwa kwenye mieleka, akichanganya misuli, maadili ya kishujaa na upendo kwa mashabiki. Alishinda mataji ya dunia mara kadhaa na kuibuka kuwa uso wa mieleka ya Marekani kwa zaidi ya muongo mmoja. Miaka 1980 hadi mwaka 1990 ilikuwa dhahabu kwa Hulk Hogan. Alihusika kwenye mechi za kihistoria kama ile dhidi ya Andre the Giant kwenye WrestleMania 3, pambano lililovunja rekodi za watazamaji. Hogan pia alivuka mipaka ya mieleka na kuwa nyota wa filamu kama Suburban Commando na Mr. Nanny, pamoja na kuonekana kwenye vipindi vya television.
Hulk Hogan arrived. Hulk, Hulk, Hulk.
What is he doing?
Oh my God!
Is he the third man?
He's the third man!
What the hell is going on here?
Hulk Hogan has betrayed.
Mnamo Julai 2025, dunia ya burudani imepatwa na huzuni kubwa. Hulk Hogan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 71. Ripoti zinaeleza kwamba amefariki kwa matatizo ya moyo, ugonjwa uliomsumbua kwa muda. Dunia imemuaga mmoja wa watu walioleta mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya mieleka, si kwa misuli tu, bali roho ya kupigania ndoto na kuwa kielelezo kwa vizazi vingi. Leo jina la The Hulk Hogan linaendelea kuwa hai kupitia mashabiki, video na kumbukumbu za WrestleMania. Alikuwa zaidi ya mwanamieleka, alikuwa shujaa wa utoto kwa mamilioni. Nguvu yake, ucheshi wake na moyo wake wa kishujaa vitabaki kuwa somo la kupigania haki, kuamini nafsi na kutokuwa na hofu ya kuwa tofauti. Pumzika kwa amani, Hulk Hogan. Hulkamania itaishi milele katika mioyo ya wale walioshuhudia ukiangaza ukumbi kwa nguvu na upendo.